Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM Zari bwana.
Yeah.
TEAM Zari watamwacha lini Hamisa apumue kidogo na yeye?
Kumwandama, kumwataki.
Wanamwandama sana bwana.
Ni watu ambao wenyewe ukiwakosea hawataki kukuacha. Yaani ni watu ambao ukishaingia ugomvi nao wenyewe mpaka siku kiama kina, mpaka siku mauti anakukuta, ndio wanasema marehemu alikuwa anatusumbua sana. Na unajua bado mpaka umeshatangulia mbele za haki, lakini wanasema alikuwa anatusumbua sana, alikuwa na mdomo mdomo sana. Ndio hawa sasa wakina TEAM Zari. TEAM Zari na Hamisa ni watu, Hamisa huwa hawajibu.
Hamisa hawajibu.
Hamisa hata hajawahi kuonyesha hata kuandika caption yote ambayo inawalenga wao. Lakini labda huwa hayaoni wanavyomchamba.
Hamna, anayaona ila sema anayapuuzia.
Okay.
E bwana, TEAM Zari bwana wameweza kumposti Hamisa Mobetto hapa, wame screenshot bwana picha ambayo katika muonekano ambao alikuwa nao siku za hivi karibuni, alikuwa ameenda kutembelea shule ambayo alikuwa amesomea.
Yeah.
So wamezoom na kusema kwamba siku hiyo bwana alikuwa amevaa kigodoro. Sasa kama ambavyo unaiona hiyo picha, hebu tuambie wewe unaona kweli amevaa kigodoro?
Naona shape lake.
Wewe unasemaje ndugu yangu?
Mimi naona ni shape lake, hata kama ni kigodoro, kipo kwa ajili ya matumizi.
Kipo kidogo sana.
Yaani vigodoro kiwanda kinatengeneza ili watu wavae.
Sawa.
Kwa maana yake Hamisa naye pia kinampendeza kuvaa, anaona kama
Maana yake wewe ni moja kati ya watu ambao wanasema wasimsumbue.
Wasimsumbue kwa sababu Yaani yangekuwa ni majitu ambayo anajitengenezea yeye mwenyewe ili avae kubusti, ange kidogo tunamuongea, lakini kama vinauzwa madukani vinaning'inizwa wapi, na tunafuta shilingi ngapi hiyo?
wala wasimbuguzi.
15,000, shilingi ngapi? 5,000. Unanunua, unavaa, unajisikia kama hapo nimependeza, hapo kidogo niko comfortable. Usimseme kwa sababu vipo vinauzwa. Lakini angekuwa anajitengenezea hata anashona mfuko hata gunia anavaa, tungekuwa wanamuongea, ingekuwa sahihi. Lakini sasa hivi haina haja kumwongea.
Wewe unaambia TEAM Zari
wakae kimya, wamwache tu.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.